Mara ngapi umeharibu na kukata tamaa kabisa kwa sababu ya kukosea jambo fulani? Ukiangalia katika maisha yako kuna mambo ambayo umejikuta unakosea kwa sababu tu uliharibu mahala fulani na watu fulani wakakukatisha tamaa. Sasa leo naomba tujifunze mtu mmoja. Kule West Africa kuna mchezaji mmoja ambaye aliitwa Mikogo. Huyu bwana alikuwa ni mzuri sana uwanjani na mara nyingi alipokuwa katika dimba la uwanja alipenda kupiga chenga, na kila alipofika golini hakupenda kufunga mapema. Alirudisha mpira katikati na kuendelea kupiga chenga. Sasa siku moja wakiwa katika mechi za mitoano, kwa ajili ya Mikogo yake akakuta bahati mbaya ameunawa mpira, wakafunga goli la kwanza. Mpira ukaendelea, wanaelekea kipindi cha kwanza kuisha, Mikogo akakimbia na mpira golini. Badala ya kusaidia kutofunga goli, akakuta amempiga chenga golikipa wake, kafunga goli. Mechi ikaisha kipindi cha kwanza. Wakati wameingia kipindi cha mapumziko, hali ilikuwa nzuri. Mashabiki na wachezaji hawakumuelewa Mikogo. Na kwa hakuna namna ambayo Mikogo anaweza akafanya, lazima atoke asiendelee na kipindi cha pili. Lakini kocha akasimama akasema, ikiwa hautarudi uwanjani kurekebisha makosa uliyoyafanya, historia yako ya mpira itaishia hapo. Alipewa nafasi na kurudi uwanjani. Dakika 10 goli. Mpaka kipindi cha pili kinaisha, Mikogo kafunga magoli 4. Kwa nini? Ni kwa sababu kocha alikubali kumjenga na kumrudisha uwanjani, kwamba pamoja na makosa aliyoyafanya kipindi cha kwanza, anafahamu uwezo wake. Akipewa nafasi anaweza akafanya vizuri kuliko alivyofanya awali. Inawezekana na wewe katika hali ya kawaida ya maisha kuna mambo mengi ambayo umekuwa ukifanya vizuri sana. Ulikuwa mtu bora sana darasani. Ulikuwa mtu bora sana kwenye biashara. Ulikuwa mtu bora sana kazini unapofanya. Lakini mahala fulani uliharibu, ukapoteza kabisa tumaini na ukapoteza kabisa kuaminiwa. Sikiliza, ulimwengu huu uko wazi na kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukafanya kurekebisha pale ulipokosea. Ikiwa leo utaamua kuanza kuchukua hatua na kufanya kitu fulani ili usawazishe makosa ambayo uliyafanya awali, unaweza kurekebisha historia yako. Usiporekebisha historia yako ya kazi, hakuna atakayerekebisha historia yako ya kazi. Usiporekebisha historia yako mbaya ya shule, hakuna ambaye atarekebisha historia yako mbaya ya shule. Usiporekebisha historia yako mbaya ya mahusiano, hakuna ambaye atarekebisha historia yako mbaya ya mahusiano. This world is open. Look closely.